Nikutie moyo. Tunaye Mungu ambaye anaweza kukupatia ukaanza tumaini jipya. Mungu anawalika hawa wachukue nafasi zao kama watu wake na kuishi kwa kusudi lake aliyowekea chini ya jua. Sio Mungu, hii hapo ndio habari njema. Mungu haombi Sayuni kuinuka, anawaamuru kuinuka kwa sababu tayari ameandaa suluhisho. Haleluya. Yaani sio nzuri ule wito wa Isaya kwamba ondoka ukaangaze, ile alikuwa ombi na ile alikuwa na utoto kwamba ninaweza nikaenda au nisiende. Yale yalikuwa ni maagizo. Na anasema hivi, amri hii haitegemei nguvu za mwanadamu, bali ahadi na uwezo wa Mungu mwenyewe. Haleluya. Nataka nikutie moyo. Saa zingine mahubiri kama haya tunawaza, yani anaangalia hali yake ilivyo, anaangalia madawa ambayo ameshakunywa, anaangalia jinsi ambavyo wataalamu wameshamshauri na wataalamu wameshamweleza, wameshamwambia hili haliwezekani tena, na ameshafunga kila juma la maombi, anafunga na kuomba, lakini bahati mbaya haoni akitokea. Ukimwambia mambo kama haya anaweza akashangaa. Nataka nikutie moyo tena, wito wa kuinuka kwako tena. Nataka usikie vizuri.